Baba yenu hajawahi kufungwa hata siku moja, na wala kutoa ushahidi mahakamani hajawahi kwenda kutoa.
Wasikilize watakachokwambia.
Ndio kilichonileta.
Usiku mimi wakati namtafuta binti yangu baada ya kutoroka, nimefika mpaka nyumbani kwake huyu. Nikamkuta huyu.
Mimi sitaki kufukua makaburi.
Ungekuwa unajua ninachotaka kukwambia.
Bado wewe sikiliza, wewe. Mimi babako sio babako.
Hawa ni wapangaji wangu lakini
Nasema hivi, nasema hivi. Hii hapa manguo yao, matakataka yao haya hapa.
haki ya Mungu baba hapo unakosea.
Waje nakosea nini?
Tumeshakubaliana kwamba vyumba vile kule vya kwako, hiki hapa cha hawa ni cha kwangu.
Vya kwako tumegawana lini? Tumegawana lini?
Huyu kweli alitembea na mkeo, lakini alimapema kabla ya kwako wewe. Wewe unakuja kuoa tayari yule mwanamke ashakuwa mjamzito.
Ni kweli mamako nilikuwa na zagazaga.
Na kama nikisema tusikie mambo ya nyuma, wewe mbona ulitembea na dadangu?
We Matatizo, usije ukanivunja mguu mimi. Oh.
Samahani.
Manake jina lako linafanana kabisa na tabia zako.
Shangazi. Njoo kwanza tuongee kidogo. Unajua shangazi, pale mimi nimekuelewa, lakini kidogo sijakupenda kwa nini wewe unaenda kuongelea mada kama hiyo mbele za watoto wadogo kama si wewe.
Matatizo.
Sasa hapa shangazi, unaweza ukaelezea from begin ile mada ya ndani. Anza kuielezea sasa hivi na kusikiliza.
Matatizo. Si huwezi kusema kwamba Siwema ni mtoto mdogo. Siwema anatakiwa kujua taarifa zote za hapa kama unavyozijua wewe. Na sasa Matatizo, we unaonekana sasa hivi una pesa wewe.
Ya shangazi, mimi pesa ninazo. Kama vile vile kama kawaida shangazi yangu.
Sasa nilitaka hapo hapo kwa sababu wewe unaonekana umechukua mkopo.
Kama vile vile.
Haya, niambie huo mkopo uliochukua wewe umeuchukua kwa maana zipi na kwa zamana gani? Hapo ndio nataka kujua mimi.
Ah, shangazi, ngoja kwanza. Ngoja. Hivi. Nani kwanza
Ah, Matatizo
Ngoja kwanza shangazi.
ndio
Ngoja kwanza. Hapa sikuwa anakuja kuchukua kodi, unaenda kuchukua kula, unaenda kula wewe jamaa.
kinachokuliza nini? Kinachokuliza nini mtu mzima wewe?
Namkumbuka mama mimi, namkumbuka na babangu.
Ungewakumbuka hao usingemnyanyasa Siwema. Wewe hao umewadharau tena umewasahau, ndio maana unamnyanyasa Siwema.
Shangazi mimi mnyanyasa nini?
Matatizo, mimi sitaki ucholo wako. Matatizo, sitaki ucholo wako.
Baba mimi, baba angekuwepo mimi.
Yaani nakwambiaje, hilo mimi halinishindi hata kama ulie machozi ya damu. Tena kaa hapa. Wewe usiniumbishe kabisa. Nakwambiaje Matatizo, hauniumbishi mimi wewe. Kama sikiliza Matatizo, mimi nilianza kuota meno ya juu. Unasikia Matatizo? Wewe uniumbishi chochote. Hizo pesa mimi utaniambia ulikozitoa wewe? Matatizo, mimi naona leo hauko sawa, umelewa. Nenda ndani kapumzike, mimi na wewe tutaongea kesho. Nyamaza mwanangu, nyanyuka uende ndani. Nenda ukapumzike. Kesho tutaongea baba, atakuisha hayo. Angalia usije ukang'oa meno.
No, naweza nikasimama. It's okay.
Unapaonaje labda?
Wewe poa. Sio pabaya.
Okay.
Yeah.
Hii ni sehemu ambayo babangu ametupatia mimi na kuishi.
Nimekutafuta kwa muda mrefu sana nikiwa sikupati hewani. Mpaka nimekupata, nimefanya kazi kubwa sana. Naomba niende straight to the point. Yani the point is, babangu yuko hospitali, anaumwa sana. Yuko vibaya sana. And nilikuwa natamani yani mimi na wewe tujaribu kwanza kuokoa uhai wa babangu and then tutaendelea na mambo mengine baadaye. Niombe na kuomba.
Unajua hizi mambo mimi kwa sitaki kuzingilia tena.
I know, I know.
Please. Listen to me, all right? Nishafanya ya mambo lakini baadaye ukawa hauthamini hata kile ambacho mimi nilikuwa nakifanya. Nikawa naambulia tu labda dharau, matusi nini and all that shit. Sikuwa sawa na hilo jambo. Alafu pia kitu kingine, mimi nafikiri nishamaliza kazi yangu ulionipa mwanzo, kwa hiyo sihitaji mkataba mwingine nawe.
Moses, please.
No, listen to me. Sihitaji mkataba mwingine nawe. Kazi ulionipa mwanzo nimefanya, nimemaliza. So kilichobaki ni wewe mwenyewe ni kupambana na hali yako.
Naam shangazi.
Habari za saizi?
Safi tu za hapa.
Nzuri.
Nimekuja kwa wito wako.
Sawa sawa. Na mimi nimeona nikuite kijana
Ndio.
kwa sababu nataka nifahamu historia yako.
Kama ipi tena shangazi?
Historia yako yani, kwa sababu yani sikuelewi vizuri.
Kivipi yani? Hem, nifafanulie kabisa kivipi yani, unielewe kivipi yani shangazi?
Mimi ninachofahamu, marehemu kaka yangu ameniachia watoto wawili, Matatizo na Siwema.
Eh. Eh?
Hao tu. Sasa
Eh.
kuja kwako wewe kunanishangaza kwa sababu taarifa zako mimi sikuwa nazo. Hivyo ndio maana naomba unielezee taarifa zako.
Yaani hapa shangazi, wewe kwanza hivyo kuangalia angalia kwako hivyo uone mimi na Siwema hivi tumeendana sana, tumefanana. Matatizo sio ndugu yetu.
Unaona? Wewe ndio uliokuja kuwavuruga watoto wangu.
Kivipi sasa?
Kwa sababu gani unajua? Nimepata hizo taarifa kwamba Matatizo hana undugu na Siwema. Mimi wewe sikujui.
Mimi kwenye familia hii hapa, mimi na Siwema ndio ndugu, Matatizo ni mtoto wa nje.
Wewe umezaliwa wapi?
Najua nimekukwaza kiasi gani na ndio maana nimekutafuta kuomba msamaha. Naomba nisamehe kwa yote yaliyojiri, naomba tu yani sijui nisemeje, ila naomba tu msamaha kwa hilo. Please. Nisamehe kwa yote, najua nimekukwaza sana, yani nahisi sijui niseme ilikuwa ni ujinga, ni
Unajua sasa hivi mwenyewe na muda wangu kibao. Sawa? I have a lot of things to do right now. So sihitaji tena kuingia katika deal ambazo sitazielewa mwisho wake. Afu mimi mwenyewe nilikuwa niko tayari kufanya chochote tu kwa mapenzi yangu ya dhati. You understand? But the thing is, wewe ukuona umuhimu wangu uko wapi? Na nikakueleza zaidi ya and so many times. But ukuona hilo. So then sihitaji tena kufanya hivyo vitu. For real. But I feel sorry for your daddy. That's what I can say. Please take me out of that. Sihitaji tena kufanya hizo deal. Nimechoka na michezo yako na mipango yako. Kabisa.
Anyways, sijui niseme nini. Sijui nianzie wapi, sijui niseme nini, ila naomba niseme kwamba niko tayari. Let's get married. I'm ready. Please.
Naomba tu. Please don't say no.
Mimi Siwema mwenyewe ndo ananijua.
Siwema itakuwaje? Siwema ni mtoto, atakufahamu vipi Siwema kuliko mimi kukufahamu wewe?
Shangazi, au kwa sababu mimi maskini, eh? Au ndio mnataka kunyanyasa kwenye huu mjengo, eh?
Wewe uliujua kwamba kuna mjengo huko?
Au mnanyanyasa hivyo au kwa sababu mimi jinsi nilivyo hivi, eh?
Nakwambiaje?
Au jinsi nilivyo hivi shangazi.
Sikiliza kwanza. Kama unaona kwamba mimi nakunyanyasa,
Najua mnanyanyasa tu shangazi.
hii sio sababu. Kama unaona kwamba mimi nakunyanyasa, basi mimi nitawaita wazee wanaofahamu taarifa za marehemu kaka yangu zaidi kuliko mimi, ili wakuhoji wewe.
Lakini Mungu atanipa tu utajiri shangazi. Lakini nyie mnanyanyasa hivi hivi.
Hapana, tangu umekuja unawavuruga wanangu hapa, hawaelewani, yani matatizo kawa mbaya kwa dada yake na hakuwa hivi. Hapana.
Shangazi, mnanyanyasa mimi hivi kwa sababu mimi hali yangu ya chini. Shangazi.
Swala sio kwamba
Mungu atanipa tu shangazi.
Kijana, basi wewe nenda kapumzike. Mimi nitawatafuta wazee.
Shangazi, Mwenyezi Mungu atanijali. Na mimi nitakuja kupata mali kama wenzangu.
Hapana, kuna wazee hapa.
Nyie mnanyanyasa mimi kwa sababu ya mjengo. Mungu atajali tu. Kweli nakwambia, Mungu yupo.
Ngoja niwaambie kitu. Mimi ndio mlionitafuta. Mimi ndio niliopokea pesa yenu. Mimi ndio niliowapa chumba. Habari zote hizo zinazoendelea mimi sizifanyi mimi. Na nishawaambia hii nyumba ina mamlaka ya watu hawa. Mimi nina mamlaka yangu na mzee ana mamlaka yake.
Sasa wewe tembea kwenye mamlaka yako.
Sawa sawa. Tunachoshangaa sisi, mbona tunanyanyaswa wakati hela tunatoa?
Yaani akisema tunanyanyaswa sio tunanyanyapaliwa.
Mimi naona hiyo hali.
Wewe unaona safi?
Hapana, sio safi. Nyinyi ni watu wangu. Nyinyi hata sometimes mnanisaidia nikiwa sina kitu, si ndio? Mimi sifurahi nyinyi mnavyonyanyaswa. Mimi nitakachokifanya nitaendelea kumuelewesha yule mzee. Na akiendelea kuleta fujo itabidi mimi nifanye vyovyote vile kuhakikisha kwamba nyinyi mnakaa kwa amani.
Hapa ame.
Sawa sawa. Yule mzee hapa dawa yake tushirikiane kumtoa balo. Mimi nipo tayari.
Wewe si una mamlaka? Sisi tunaongezeka, tunakuwa na mamlaka mengi, tunamtoa huyu mzee bwana, tukae kwa huru.
Sawa sawa. Wewe lianzisha, si tupo mgongoni kwako. Huyu kama atashika tofali baridi.
Sikilizeni niwaambie kitu. Nyinyi cha kufanya ili msitoke hapa. Ukibaki mwezi mmoja tu kodi yenu kuisha, mnaniongeza kodi.
Hilo neno.
Kuhusu
Hakuna shida.
Unaona, hicho cha kwanza. Ili mimi nimwambie kwamba hao watu kodi yao bado ipo na zimebaki miezi mingapi sijui, lakini nitaangalia kwenye karatasi. Ikifika tu mnanipa. Mimi kuhusu swala yeye kumuondoa humu niachieni mimi, mimi ndo nitajua. Wala haina haja kushika tofali wala kushika ni mimi mzee humu, najua nitakachokifanya.
tatizo umpi pesa ya maji ya kahawa, yule mzee anakunywa kahawa, umpi.
Nyinyi hamjui yule mzee ni mkorofi hapa. Mimi toka nimefika hapa mjini, watu kila ninakopita huko mitaani wapi nasikia taarifa zake. Wanamuogopa kweli kweli, lakini kwangu mimi ananijua mimi ni nani.
Mimi simuogopi.
We si nabii. Huyu nabii. Na aya, sio ndio huyu ndio nabii.
Ndio huyu.
Kwanza mara ya kwanza nilimpa kamishina. Kamishina nikaona kwake bado inacheza kwenye theluthi, nikasema ngoja nimpachike nabii.
Sasa kama wewe umenipa unabii,
Bingwa kuyamaliza.
Yaani amekuoverdose.
Sawa sawa.
Shikamoo baba.
Marahaba. Za safari?
Nzuri tu.
Karibu sana.
Kwanza nashukuru sana mama kwa kuitikia wito wangu, na ningependa niombe radhi, kuombe radhi kwa haya matatizo yote yaliyotokea. Na hapa unaona mama yako ndio aliniambia niweze kuongea na wewe ili kuweza kuweka sawa hili jambo lililotokea. Pole sana sana sana, najua athari kubwa sana imekupata. Sikupenda mimi kuona hili linatokea. Labda nikwambie mwanangu, matatizo haya yametokea kipindi ambacho sisi ni vijana wadogo, hatukuwa na zile akili za kiutu uzima kama ilivyo sasa hivi, ndio ikafikia hatua yakatokea yaliyotokea. Nilikuwa na mama yako kipindi hicho, mzee Makoti hajamuoa mama yako, nilikuwa naye mimi, ndo nilikuwa mwanamke wangu wa kwanza nikiwa bado kijana mdogo. Tuwezi kusema bahati mbaya, ni bahati nzuri mama yako akashika ujauzito, lakini kipindi yuko mama yako tayari amechumbiwa na mzee Makoti. Anatoka kwangu anaenda kwa mzee Makoti akiwa tayari ni mjamzito. Hivyo kilichotokea ndo hivyo. Ukazaliwa wewe ukiwa ndani ya ndoa ya Makoti. Kwa hiyo tukaona tuliache, na sisi tulikuwa vijana, na mimi wakati huo akili hazijakomaa bado, sijawa mtu mzima, nikaamua tuache. Kwa hiyo sasa kutokana na hilo ndio maana mimi leo nimekuita. Ni kweli mimi ni baba yako mzazi, na nilikuwa najua kipindi chote tuko pamoja, na ndio maana ulikuwa unaona baadhi ya vitu nilikuwa navifanya, nimekuongezea ada za shule na mahitaji, kukushonea nguo. Nadhani una kumbukumbu nzuri nilikuwa kwa nini vitu vingi nilikuwa navifanya kwako, lakini nilitegemea iko siku mama tu atakwambia ukweli, kwa sababu nilikuwa natamani nikwambie ukweli, lakini pia niliona kwangu mimi ingekuwa sio sahihi. Kwa hiyo mwanangu, nimekuita ili nikuombe radhi. Hasa wito wangu kuja hapa ni kuombe radhi kwa hili lililotokea mwanangu. Nisamehe sana sana sana.
Nipeni mwezi huu.
Mmoja.
Mwezi huu.
Mmoja.
Sisi tunakupa siku 14 nusu mwezi.
Tulieni hapa, mtakaa kwa amani sana. Yaani mtakaa nyinyi kwanza mnakuja muda wowote. Unaona juzi mmegonga tukatoka, yeye kaleta fujo. Hiyo mimi nisitaki nyinyi mkigonga hodi hata kama ni saa 8 usiku, saa 9, mkigonga hodi mnafungulia nyumba ni ya kwenu.
Kifupi tunataka uvunje hapa, usitwe na mlango wetu. Kama kweli unatukubali si wanao. Sio masuala ya kugonga, tukija na kaufungo ketu kwache tunaingia ndani tunapumzika.
Au kama vipi tukupe hela utengenezee funguo ya bandia. Kama vipi?
Ahe, hilo alilosema kudevela la fungua bandia itakuwa zuri. Kuvunja hapa sio rahisi. Kuvunja hapa sio rahisi.
Nitavunja mimi.
Ukivunja wewe
Hapana, usivunje. Huyu mzee atakuja kutusumbua. Japo hii nyumba mimi nina mamlaka, lakini kuvunja itakuwa sio vizuri.
una sawa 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 sawa.
Mimi huyo alisema kudevela ndicho nitachonga funguo. Nipeni hela. Mimi kuchonga funguo sijui ni shilingi ngapi, lakini nitaulizia mtanipa hela. Mkinipa hela na wachongea funguo yenu.
Sawa sawa. Poa.
Mzee mtoto kwetu, sio mambo ya
Poa, wewe sitakupa hela.
Lakini sasa sikilizeni.
kifala.
Nyinyi akija msimwambie chochote. Tulieni tu. Akiongea, akipita, akiingia, akifanya menyamazeni kimya. Hicho ndio kitu ambacho nataka mfanye.
Swala tusinyanyaswe basi.
Hamtonyanyaswa.
Mi bwana akiniletea ukuda na mimi namletea ukuda. Mi kunyanyaswa sitaki.
Msigombane naye.
Wala.
Msigombane naye.
Yaani katika watu walionikosea hapa duniani ni wewe na mama. Mmenikosea mno, mmeniumiza vya kutosha, mmenisumbua. Kwa nini mlifanya hivyo? Kwa nini lakini? Ona sasa mimi Hebu angalia sasa, kwani hakuwa na haja ya kufanya siri? Siri mngefanya zamani huko. Nani mimi nafikiri watu wa sasa hivi, watu wa kisasa hawawezi wakafanya siri ambayo inaweza ikaleta matatizo baadaye. Sasa mmeona amefanya siri, siri yenyewe imekuja kuniponza mimi. Nilikuwa nakudharau, nafanya vitu vya ajabu mbele yako, nakukosea, na kuona tu sio mtu wa ajabu ajabu tu. Kumbe wewe ndo babangu.
Tunakiri makosa, na ndio maana nikawaomba radhi, na nimeombea mama yako akuombe radhi sana.
Nimeumia sana.
Ni makosa makubwa sana kiukweli, na yanaleta madhara sana makosa kama hayo. Tunaomba radhi, na hata mama yako pia nilimwambia aombe radhi. Kwa hiyo mimi naomba radhi tena. Nimejifunza kitu kikubwa sana, ni hata nikimwona mzazi mwingine anamficha mtoto wake kitu fulani, nitamwambia ubaya wa hicho kitu kukificha na madhara ya kuficha.
Kwa hiyo ni kweli mwanangu, kuna vitu kweli ulinikosea, lakini mimi kama mzazi naomba niseme tu nimekusamehe kwa sababu ulivifanya vile vitu mbele yangu ukijua ni mtu tu wa kawaida kama watu wengine. Kwa hiyo usio na wasiwasi kuhusu hilo. Labda kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikuombe kwamba hili swala limetokea, lakini bado usionyeshe kwa mzee Makoti kama wewe tena sio mtoto wake. Wewe bado ni mtoto wa mzee Makoti kwa sababu kakulea mpaka umekuwa mtu mzima hivi, amekusomesha, amekufanyia kila kitu. Si vizuri kuonyesha kitu chochote, na utakapofanya chochote kwa mzee Makoti cha kuonyesha dharau, itaonekana unamdharau kwa sababu sio baba yake. Nakuomba hivyo mwanangu. Mambo mengine yote yataenda kwa utaratibu. Tumeongea tayari na mzee Chepe, swala la ndoa litaendelea katika utaratibu. Kila kitu mama tutakiweka sawa. Baadaye tutakuja kuweka haya mambo sawa kabisa na haya yote yatakuwa yamepita. Sawa mwanangu?
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Basi
Asante kwa kunisamehe. Nami pia nimekusamehe.
asante sana.
Kwa mujibu wa doria zetu sisi bwana, huyu jamaa bwana akatoweka. Na mpaka maisha haya hujui hajulikani wapi alipo. Umenisoma eh? Ila wewe baridi barafu kwa sababu huyu mtu hayupo. Wewe subira ni wako tu. Sawa baba? Sisi tushafanya mauchunguzi yetu ya kila namna. Makula doria kuanzia alfajiri mpaka usiku wa manane. Huyu mtu katoweka yani. Na kwa mujibu wa fununu fununu, huyu mtu alikuwa anauza bange pale gengeni kwake.
Leo sina pombe ya kukopesha. Na kwa taarifa yenu, pombe ya leo ni nzuri kweli kweli. Tena leo ninagongwa.
Toba.
Nani? Kipanga? Ah, Jafari. Jafari usinifanyie hivyo.
Jafari kajuaje na nani alimwambia? Wewe hizi taarifa kakupa nani kwanza?
Asema nini sisi tumekuja kukupanga? Yule mama akaleta kigongo.
Baba, baba,
Mama. Mama, unauza gongo mchana.
baba. Nahangaika na maisha, wadogo zako wasome baba.
Kweli baba yetu. Usiogope. Yaani mama, jitahidi kadri ya uwezo wako, mtoto wa kike usikubali kushindwa.
Nitaanzia wapi?
Yamalize, ona ndoa lazima isimame na kuamini mwanangu, sawa?
Jafari. Jafari.